Zari anataka kutuaminisha kwamba Nillan ni mtoto kama walivyo watoto wake wengine, na Nillan ni mtoto wa kiume wa kipekee wa kwanza kwa Zari na Diamond, nikimaanisha kwamba hakuna mtoto mwingine wa kiume kati ya Zari na Diamond. Sasa Nillan, Prince Nillan, ni kwamba Zari anaonyesha wazi kabisa kwamba anamkubali sana kijana huyu, na inaonekana kabisa kwamba hapendi jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na mtoto huyu kutofanana moja kwa moja na Diamond, japo kuna watoto wengine wamekuwa hawafanani na baba zao, lakini ndio hivyo, wanaendelea tu na maisha mengine. Sasa ni kama Zari anamwambia Diamond kwamba Nillan ni mwanao, usimkatae. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zari the Boss Lady, mwanadada huyu mwenye followers zaidi ya milioni 8.9, ni kwamba ni mwanamke ambaye aliweza kuwa na mahusiano na Diamond kipindi cha takriban miaka 3 hivyo waliweza kuachana, lakini ni kwamba waliweza kufanikiwa kupata watoto wawili. Sasa Nillan ni first son wa Diamond, na tunaona mara kadhaa Zari amekuwa akionyesha wazi kabisa kwamba Nillan ni first son na amekuwa akimuonyesha upendo wa dhati, japo Nillan mwenyewe ameonekana kuwa mtundu akiwa anafanya vitu vingine, lakini Tiffah amekuwa akiwekewa kipaumbele zaidi hata zaidi ya Nillan. Lakini inaonekana wazi kabisa kwamba Zari sio kwamba anafanya hivi labda kumtenga mwanae huyu, hapana, ila tu ni kwamba Nillan anaonekana kwamba yuko busy na vitu vingine na hapendi kabisa show off na vitu kama hivyo, tofauti na dada yake Tiffah. Sasa ni kitu hichi ambacho kinaonyesha wazi kabisa labda Nillan tumepigwa na vitu kama hivyo. Niliweza kuwekea hapa update, tunamuona Mama Dangote akiweza kuweka picha nyingi sana za Tiffah miezi kibao, akionyesha upendo kwa mtoto Tiffah tofauti na mwenzake Nillan, kitu ambacho kimeweza kuwapa maswali mengi sana watu katika mitandao ya kijamii na kujiuliza kwamba kama bibi mwenyewe ameonyesha kabisa wazi anamkubali sana Tiffah, je, vipi kwa huyu mwingine Nillan? Tunaona hata alipofika hapa TZ aliweza kuwa busy na Tiffah, walikuwa wanampeleka kila sehemu, lakini Nillan walikuwa hawana time naye. Ni kitu ambacho kiliweza kuzua maswali mengi sana, japo hawakuzungumzia chochote. Na hata Diamond alivyotafutwa alisema kwamba watoto wake wote anawapenda, hana upendeleo kokote. Lakini sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba Tiffah sasa hivi Zari anataka kubalance kitu kimoja, kwamba ionekane kwamba Nillan naye pia yumo katika list ya watoto wa Diamond, na wala hajafanya ajizi na wala hajafanya chochote kitu ambacho kitaonyesha kabisa kwamba huyu sio mtoto moja kwa moja wa Diamond. Sasa siku kadhaa zilizopita aliweza kwamba onyesha upendo kwa kijana wangu wa shambani Prince Nillan. Anaonekana ni kama siku ambapo niliweza kumpata, yani jinsi anavyoonekana ni kama ile siku ambayo aliweza kumpata mtoto huyu, nazungumzia siku alivyoenda leba na kuweza kumpata Nillan. Sasa hapa tukaona watu wengi sana wakaja kucomment. Mtoto mmoja akasema mtoto wa Simba Dangote looks like father, au sio? Huyu ni shabiki anasema anafanana na father. Mwingine akasema akaguna. Mwingine anasema blessing shared it's Tiffah okay, kwamba je Tiffah yuko okay? Haya, mwingine anasema kwamba her name is Latifa not Tiffany. Haya, mwingine anasema looking handsome, kitoto kama bibi yake na mapengo yake, mapengo love you Nillan. Mwingine anasema wametosha sasa. Yani akimaanisha kwamba hahitaji mtoto mwingine tena, Zari inabidi atulie. Mashallah. Mwingine akasema watoto wamekuwa sana, akimaanisha kwamba sasa hivi Nillan ameonekana anakuwa kwa haraka zaidi kumpita hata urefu hata Tiffah Dangote. Wengine wameweka hapa emoji za moto, mwingine sema wow nice picture. Mwingine amepiga makofi, wengine wakiweka emoji za love wakionyesha upendo. Aya, sasa baada ya hapo siwezi kuendelea kusoma maana comment ziko zaidi ya 1200. Sasa hiki ni kitu ambacho Zari ameonyesha kabisa wazi kwamba akimwona Nillan ni kama siku ambayo alimpata.
au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho anaonyesha wazi kabisa kwamba naye pia sio kwamba anamtenga Nillan, lakini anamkubali sana na anamuita Shamba Boy. Inaonekana ndio AKA yake Nillan, kwamba yeye ni Shamba Boy, ni mtu wa kazi kazi, sio mtu wa show off kabisa, tofauti na dada yake Tiffah. Na hii ni fumbo, lakini pia ni ujumbe kwa Diamond kwamba katika watoto naye pia Nillan naye pia inabidi uonyeshe upendo, na inaonyesha kabisa wazi kabisa kwamba anampa ujumbe Mama Dangote kwamba alegeze kidogo kamba, aonyeshe upendo kwa Nillan, naye pia anahitaji upendo kama anavyoonyeshwa kwa Tiffah, kwa sababu tunajua watoto wote hawa wana Instagram page zao, lakini pia watoto hawa wote ni wa Diamond Platnumz. Sasa kitu ambacho anataka kufanya Zari ni kwamba ni kubalance mambo ili isionekane kama aliweza kufanya mchezo ambao mpaka familia ikaonyesha wazi kabisa kwamba wanaamini Tiffah ni mtoto wa Diamond tofauti na Nillan. Ndio kitu ambacho anachokifanya Zari kuhakikisha kabisa kwamba ana make it clear ili Diamond asiwe na doubt yoyote. Na haya yote anayafanya kutokana na upendo, jinsi ambavyo anaolewa naye, lakini pia Diamond pia anamshukuru Zari kwa kuweza kuwatunza watoto tofauti ambavyo wangekuwa na bibi yake hapa Tanzania, kwa sababu kiukweli wasingekuwa na ufahamu tofauti na sasa hivi ambavyo wapo na mama yao. Una yapi kuzungumza, una yapi ya kuweza kushauri? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, share, like and comment kupata habari zote tunazochapisha ndani ya Mtoto Media.